Sanga ni katibu wa CCM wilaya ya Arusha. Leo tulikuwa tuna ziara ya kamati ya siasa na ni ziara ya kukagua miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ni ziara ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Ni lengo la kukagua na kuangalia kwa jinsi serikali ilivyowajibika katika maeneo husika. Kwa hiyo tumefanya kwenye maeneo ya shule za msingi, tumetembelea sekta ya elimu, maana kwamba sekondari na shule ya msingi, lakini pia tumeangalia na sekta ya afya, kwa maana kwamba kituo hiki kikubwa ambacho kinajengwa hapa. Na kusudi kubwa ni utaratibu wa kikatiba ambao uko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kila baada ya miezi 6 chama kinashuka chini kwenda kuangalia utekelezaji ambao umefanywa na serikali yake ambayo ipo madarakani chini ya uongozi madhubuti ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hivyo leo tumehitimisha ziara yetu ambayo tumezunguka katika miradi mbalimbali kama nilivyokwisha sema hapo awali.
Jina langu naitwa Wilfred Ole Soilel Molel, ndiye mwenyekiti wa CCM Arusha mjini. Katika miradi ambayo tumetembelea katika siku ya leo, nimefarijika sana, nina amani. Tumekagua miradi za fedha ambazo zimetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika tumeridhika vizuri sana. Kuna zingine zimekamilika kwa asilimia 98. Ukiangalia ubora wa mradi wenyewe na pesa zilizotolewa, hakika inaridhisha sana kwa kweli sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa wilaya, nimpongeze Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji ndugu Juma Hamsini, niwapongeze pia wakuu wa idara mbalimbali. Kwa mfano kitengo cha idara ya afya inayoongozwa na Dr. Maduhu ambaye ndio mganga mkuu wa jiji, kitengo cha elimu shule za msingi ambaye inaongozwa na Mwalimu Bakari Huseni. Kusema kweli wamefanya vizuri sana sana, na nimeona kwamba kuna mshikamano mzuri katika uongozi katika jiji letu hili la Arusha ambalo linanipa faraja mkubwa sana sana, na niwahakikishie hakuna hata mradi mmoja ambao nimeuona uliotekelezwa ambaye thamani yake ya fedha na thamani ya mradi wenyewe unatiliwa shaka. Hakuna hata moja kwa kweli sana. Mara ya mwisho tulikuja kukagua mradi huu wa ujenzi wa OPD hapa katika jiji la Arusha hapa Njiro. Mara ya kwanza ilikuwa ni muozo mtupu, lakini leo hii kwa kweli naondoka nilikuwa na amani, nilikuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu kwa kweli mradi umetekelezwa kwa kiasi kikubwa sana na unaridhisha kwa kweli sana. Nimpongeze mganga mkuu wa jiji kwa kusimamia kwa karibu sana ujenzi wa kituo hiki akisaidiana na mkurugenzi wake pamoja na wataalamu wengine walioko mahali hapa. Ombi langu kwenu, kwa watumishi na kwa waandishi wa habari, niendelee kusisitiza kwamba tusichezee amani tulionayo katika nchi yetu. Tuendelee kuienzi amani tulionayo, tuendelee kujenga mshikamano, tuendelee kujenga upendo baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuache pia kuwachafua viongozi walioko madarakani, tuwaheshimu na tuwaenzi kwa sababu wanafanya kazi ambayo ni nzito na ni ngumu sana sana. Ndugu zangu, niseme CCM oye! Kongole Dr. Samia Suluhu Hassan, kongole DC, kongole mkurugenzi, kongole na viongozi wengine wote na wasaidizi wao wote, kongole kamati ya siasa ya Arusha Jiji. Asanteni sana na kidumu Chama cha
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.